Nikizini mchungaji akijua nimezini, natengwa. Nikizini nitapata mimba, nikizini nitaambukizwa magonjwa. Nisikilize, dhambi nyingine ambayo shetani ameimodify sana na watu wanaiona kama sio dhambi, lakini ni sawa na kuzini, dhambi ya kujichua kwa mwanaume au mwanamke, tunaita masturbation kwa Kiingereza. Na hii ndio dhambi ambayo iliharibu vijana wengi sana. Nitakupa madhara yake. Binti anaogopa nikifanya kweli na mwanaume nitapata mimba au nitapata magonjwa. Kwa ambacho anakifanya, anatafuta sehemu ya siri, anachukua zake, anaingia zake mtandaoni. Na ubaya sasa hivi mtandao yaani imejaa matakataka ya ajabu. Mungu atuhurumie sana. Mimi TikTok ninaitumia, lakini kinachonipeleka TikTok ni kuposti tu mahubiri na mafundisho. Moja ya mtandao ambao umeshachafuliwa sasa hivi ni TikTok. Kwani nyinyi mnaona? Msijifanye walokole sana. Msijifanye walokole sana wakati mnashinda huko TikTok. Sasa hivi ukifungua TikTok unakuta mtu ameposti video ili trend ili trend ionekane na watu wengi. Unakuta pembeni yake ameweka ka video kadogo, alafu watu wanazini TikTok. Kwa sababu najua ikile, nisikize. Na kwa nini mtu unaposti mahubiri na ya trend? Kumbuka hii mitandao inakontroliwa na shetani mwenyewe, inakontroliwa na Freemason. So, na ndio maana unaweza ukaposti mahubiri mazuri kabisa, ukashangaa baada ya mwezi wameview watu hawa wawili. Lakini posti kituko, posti kituko uone, jiposti, unajinengua nengua binti, umevaa rangi zako suruali imekubana, makalio yamekuchora, alafu anza kucheza, yani ile inayotamanisha, utashangaa siku moja viewers 2000. Lakini post nasema jamani, muokoke, mpende Yesu, watakuangalia watu watano. Kwa sababu hizi ni, nisikize, hii ni mitandao, hizi systems zinakontroliwa na shetani mwenyewe. So akiona kuna kitu ambacho hiki kitu kitakamata watu wengi na kitabadili, kitaharibu maisha ya watu wengi, hicho kitu anakipeleka, yaani kitasombwa haraka haraka. Sababu hiki kitu akikiangalia mtu wa kwanza, wa pili, wameshaharibika. Mungu atuhurumie sana. My friend, unapotumia hiyo mitandao ya kijamii, itumie vizuri. Itumie vizuri. Hiyo ndio inaharibu watu wengi sana. Mtu anaenda anakutana TikTok, amefika pale, amefungua, anakutana na binti, yupo anacheza, amevaa nguo, yani anaonekana kila kitu kinaonekana, alafu yupo anacheza, ameweka na kamuziki, alafu ukiangalia unamuona mwanzo mpaka mwisho. Hivi unafikiri utakuwa salama kijana wa kiume? Utakuwa salama? Kitakachofuata hapo utaanza kutafuta ili uone vizuri. Sasa nisikilize, Moja ya pepo miongoni mwa mapepo ambayo lina nguvu kubwa na ambalo shetani anajivunia nalo sana ni jini mahaba. Ili jini ukishaona tu chochote kinachoonyesha uchi wa mtu kimeshanasa macho yako, ile roho imeshakamata macho yako, utajikuta tu, yaani hata kama utaperuzi hivi, kuna kiimba rudi pale pale, rudi. Yaani utaenda swa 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 swa, lakini unarudi, hebu angalia vizuri kile kipicha kile, angalia vizuri, utajikuta tu umerudi pale pale. Na ukirudi pale pale, ukiona kile kitu haujaona vizuri, utaingia kwenye app za kuangalia video zenyewe sasa, ili uone sasa, uone mpaka na kinachopelekea watu kuingia kwenye dhambi ya kujichua. Ngoja nikupe shuhuda. Mimi nimekuwa kiongozi chuoni na nimekutana na watu ambao wamekuwa addicted na haya mambo. Ngoja nikupe madhara yake. Madhara ya kwanza, unapotazama video ya ngono yoyote, iwe ni picha, iwe ni nini, ya uchi, jambo la kwanza unajiunganisha na jini mahaba direct hapo hapo. Yaani ile tu utakapotazama pia macho tu na ukaikubali uendelee kuiangalia, tayari unaita jini mahaba liingie ndani yako. Na ndio maana ukishajikuta umeanza kuangalia hizo vitu, na ubaya ni hivi, TikTok au mtandao wowote, iwe Facebook, wakishaona tu video fulani umeiangalia ndani ya dakika moja, dakika ngapi hivi? Unaelewa vizuri? Unasikiza au unasinzia? Wakishaona video umeangalia dakika moja, wanachokifanya zitakazofuata wanakuletea kama zile zile ambazo zinafanana na ile uliyoangalia. My friend, hizi ni system. Haya ni mambo ya kiroho. Usichukue simu yako kuingia Facebook au wapi ukajua kuwa naingia tu na peruzi tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utakapo hivi umeona labda pale mbele labda kuna mtu amevaa vibaya, ukishaona ukishabonyeza tu twa ukaanza kuiangalia, kitakachofuata watakusombea zote kama zile shwara, utapiga hii kama ile ile, kama ile ile. Unavyozidi kuangalia ile roho inazidi kuzama ndani yako. Itakapokaa kabisa utajikuta, my friend, umeweka bando la 500, utajikuta baada ya lisali moja umeshatumia bando la 10,000. Najua mnanielewa, usijifanye walokole sana hiyo watu. Haya mambo mnayafanyaga. Mungu atuhurumie sana vijana. Bwana asifiwe sana. Nisikie. Mwaka jana nikupe madhara ya haya mambo uyatambue, kwa sababu before hujafanya unatakiwa ufahamu ya kwamba unajiungamanisha na madhabahu ya zinaa, unajiungamanisha na madhabahu ya shetani mwenyewe. Imefika hatua vijana wa kiume, na hawa ndo wana matatizo, vijana wa kiume, watu wameshafika hatua. Kuna vijana ambao nimekutana nao wameshafika hatua ambayo amejichua mpaka mishipa ya jamaa imesha sinyaa, imeshaharibika. My friend, mimi sizungumzi lugha nyepesi na wote mnanielewa. Amina. Hakuna mtoto hapa, labda kale pale.
Bwana asifiwe sana. Nisikilize. Kuna watu wamenipigia simu, ameshafika. Nisikilize hapa, acha kucheka. Nisikilize hapa. Ameshafika hatua ambayo ameshafanya hilo tendo na nisikilize. Siku zote hiki kiungo ambacho Mungu amekupa mwanaume, kwanza kina ngozi nyepesi kuliko ngozi zingine zote kwenye mwili wako. Na kama kina ngozi nyepesi, kina mishipa miepesi kuliko mishipa nyingine yote. Maana unapofanya hicho kitendo, inafika hatua kadri ambavyo unasugua ile mishipa ndivyo unavyoitanua. Kuna watu ambao wamefika kwenye ndoa, wamekuja kuoa wake, alafu hakuna chochote ambacho anafanya kwa mke wake. Mimi nimekutana na kesi nyingi sana za wanandoa. Kwa nini unakuta mwanamke anasema mwanaume haniridhishi? Kwa sababu gani? Ulizia huyo mwanaume kafanya nini kabla hajaoa. Maana viwango ambavyo unasugua ile mishipa yako ndivyo inavyotanuka. So ikishatanuka maana inalegea. So kuna watu nimekutana nao wamefika hatua ambayo hata kiungo chake hakisimami, kimeshaharibika. Sasa huyo ataoa nini sasa? Atafanyaje? Unajua wanawake wengi wanatoka kwenye ndoa zao. Wanaume mnisikilize. Wanawake wengi wanaenda nje ya ndoa. Moja ya sababu kubwa ambayo inasababisha watoke nje ya ndoa ni kwa sababu hawaridhishwi. Na kwa nini hawaridhishwi? Hawa wanaume. Hawa wanaume wameshaharibiwa. Kijana mmoja kanipigia simu akaniambia, mtumishi, ninaomba unisaidie, nina changamoto kubwa sana, nimejichua miaka 3 kila siku. Akaniambia imefika hatua ambayo siwezi nikalala, siwezi nikapata usingizi bila kuangalia video ya ngono, siwezi nikapata usingizi. Na kwa bahati mbaya ameshafika hatua ambayo hata uume hausimami. Maanake huyo hesabu kuoa hapo haipo sasa. Bwana asifiwe sana. Vijana mnisikilize kwa makini, natamani mpone mahali hapa, kwa sababu ukiendekeza kufanya hayo mambo, jambo la kwanza, jua utaiharibu ndoa yako, lakini pia unaharibu mwili wako. Na hicho kiungo kikishaharibika, my friend, fahamu ya kwamba hakuna uwezekano tena, hakuna spare ya mwili, my friend. Ukishaharibu mwili ndio ukisha katika mkono, my friend, tutakuwekea chuma, sio mkono mwingine. Bwana asifiwe sana. Hakuna spare ya mwili. Ukishaharibu kiungo chako umeshaharibikiwa tayari, imeisha. So viwango ambavyo unafanya hiyo tendo, fahamu ya kwamba unaua, lakini pia ile ni dhambi ya uuaji. Fahamu hicho kitu, unaua. Nisikilize, Mungu alishaweka automatic. Yaani Mungu ni fundi. Mungu anajua kwamba mbegu ya mwanaume inapotengenezwa kuna siku kadhaa, kama sio 73, shasahau hizo sayansi nimesoma huko zamani sana. Kuna siku kadhaa ambazo mbegu ya mwanaume huwa inakaa ndani yake. Maanake hizo siku zikiisha, ikisha komaa ikakosa yai la mwanamke la kurutubisha, ambacho huwa inafanyika, huwa kuna kitu tunakiita ndoto nyevu. Yaani hiyo ni automatic, ni ya Mungu ameiweka. Ndio maana kuna wakati unajikuta umeamka, unajikuta mambo yameshaharibika. Ile ni Bwana asifiwe sana. Ile ni ya Mungu mwenyewe, ile ni Mungu mwenyewe ameiweka, kwa sababu zikishakaa hizo siku zisipokutana na mbegu na yai la mwanamke, maanake Zitatoka zenyewe, na ili zitoke, usizitoe kwa kuziforce. Ukiziforce kuzitoa, umeshaingia kwenye dhambi ya zinaa. Bwana asifiwe sana. Umeshaingia kwenye dhambi ya nini? Ya zinaa. Na sio kwa wanaume tu, hata kwa wanawake. Nisikilize mapema binti. Siku moja akanipigia kijana mmoja mwanaume, akaniambia, mtumishi, naomba unisaidie. Mimi inafika hatua nikiwa na mke wangu, akiwa na nani? Na mke wake. Mke wangu anaweza akawa ana chati, yaani huku wanaendelea, yeye huku ana chati, anaperuzi tu. Manake ameshafika hatua, ameshakuwa Concord. Nisikilize, wanawake, viungo ambavyo Mungu aliwapa vina uwezo wa kuongezeka, wa kutanuka.